Hali gani mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na uko nami Tereza Ngasa. Na kwa kuanzia katika mifumo ya anga, kuna viashiria vya mvua katika maeneo mengi ya nchi yetu, hususan katika maeneo yaliyoko katika ukanda wa pwani. Hata hivyo, mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo yaliyoko katika visiwa vya Pemba pamoja na Unguja. Hivyo wananchi wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yaliyoko katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba pamoja na Unguja, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa maeneo yaliyoko kati mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yaliyoko pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Kwa maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa maeneo yaliyoko kati mwa nchi yetu, yani mkoa wa Dodoma pamoja na Singida, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Asante kwa kuungana nasi na kwa heri.